Kuhusu milinganyo. Milinganyo sawa. Balanced equations. Hapa wanatuuliza kama mlinganyo iko sawa. Mlinganyo. Je, naweza andika je. Mlinganyo iko sawa. 4 zidisha na 2 zidisha na 8 ni 2 zidisha na 2 zidisha na 8 zidisha na 2. Hii 8 zidisha na 5 gawa na 5. 4 zidisha na 3 gawa na 2. Alafu 9 toa hii zidisha na 6 zidisha na hapa 4 zidisha na 2 ni 8. 8 zidisha na 8 hii 64. 2 zidisha na 2 zidisha 2 zidisha na 2 ni 4. 4 zidisha na 2 4 zidisha na 2 itakuwa 8. 8 zidisha na 8. Ungetumia njia ingine, tuseme uzidishe hii na hii alafu uzidishe hiyo na hizi mbili. Itakuwa ni njia ngumu. Kwa hivyo unazidisha zile nambari ndogo kwanza. Kwa hivyo hii iko sawa, hii ya kwanza iko sawa. Hii gawa na hii ni 9. Haya, 2 zidisha na 3 itakuwa 6. 1 zidisha na 3, 3. 6 ongeza 3 ni 9. Sawa. 8 zidisha na hii 40. 40 gawa na 5 itakuwa ni 8. Haya, hapa unaanza na magazijuto. Utafanya magazijuto. Magazijuto. Mabano. Mabano kwa mabano kuna nini? 12. Gawa na 2 itakuwa ni 6. Upande huu kuna 6. 40 gawa na 8 itakuwa ni 5. Kwa hivyo hii si sawa. Utaanza na mabano pia hapa. 9 toa 6, 3. 3 zidisha na 6 itakuwa ni. Hii itafanyika nini ili iwe na usawa na itakuwa ni nini hapa? Ni 2. Kwa sababu 2 zidisha na 9 itakuwa ni hii. Hii toa hii 6. Gawa na 3 2. 2 toa 1 1. Kwa hivyo ni nini utazidisha na 1 iwe 2? Ni 2 pekee. Kwa hivyo jibu ni 2. Tumeambiwa bidhaa, tumepatiwa bidhaa na bei ya hizo bidhaa. Peremende ni tuseme shilingi 2, shilingi 3, shilingi 4, shilingi 5. Peremende, achari, kashata, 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 mabuyu, achari. Wakati mwingine nikiandika kwa hii kipengele huwa haitokei vizuri. Hapa na hapa. Tunaambiwa usiku alitumia shilingi.
Alafu tunaambiwa alitumia 5, alafu 2 zidisha shilingi 3, 2 zidisha shilingi 2. Tunauliza wahusika walinunua kashata ngapi? Tukiangalia hii, tutaangalia 4 ni kashata. Kwa hivyo ni nini hapa? Kila kitu alinunua mbili mbili mbili. Alinunua mabuyu moja pekee, alinunua peremende 2 kwa sababu ya hii, alinunua achari 2. Lakini hatujui alinunua kashata ngapi, lakini tunajua alitumia hii pesa. Ile kitu tunafaa kufanya ni unafaa kuzidisha hapa na hapa, umalizane na hizo kwanza. Iwe hapa hii zidisha na hii itakuwa 6. Hii zidisha na hii itakuwa ni 4. Aya, hapa 5 ongeza. Alafu hapa zidisha na shilingi 4. Aya, 5 utafanya hivi, 5 utaipeleka upande huu, hizi zote ziwe pamoja. 4 ongeza hii ongeza hii itakuwa ni 15. Na itakuwa ni 4 ongeza 15 itakuwa ni, imeeleweka? Kwa hivyo hapa ile kitu itafanyika ni swali ni nini ukiweka hapa itafanyisha hii iwe 24. Hiyo ndo swali. Hiyo ndo swali. Tuseme uweke sufuri. Weka sufuri. Itakuwa ni haiwezekani kwa sababu hii ongeza hii itakuwa sufuri ongeza 15. Haiwezekani. Ongeza, weka moja. Itakuwa 4 ongeza 15 itakuwa haiwezekani, pia haiwezekani. Hizi zimekosea. Weka 2 itakuwa 8 ongeza 15 itakuwa, tuseme alitumia hizi shilingi hii. Kwa hivyo itakuwa jibu ni hii 2. Alinunua kashata 2. Unajua swali nikiandika niliandika 23. Sijui kwa nini nilibadilisha iwe 24. Sijui kabisa ni kwa nini nilibadilisha iwe hivyo. Haya. Hapa tunaambiwa Mwangaza alitumia shilingi. Mwangaza alitumia shilingi, alinunua, tunauliza alinunua mabuyu ngapi? Hapa tunaambiwa alafu ongeza 2 zidisha na 4. Wacha nifanyishe iwe rahisi. 2 zidisha na 3 badala kuandika shilingi 3, 2 zidisha na 2. Kuandika shilingi ni muhimu. Hapa utaandika zile ambazo unawezana nazo. 2 zidisha na 4 ni 8. 2 zidisha na 3 ni 6. 2 zidisha na 2 ni 4. Itakuwa hii ongeza hii ongeza hii itakuwa 14 ongeza hii itakuwa hii. Alitumia shilingi hizo. Na hapa tunaambiwa akona alitumia, alinunua, tunauliza alinunua mabuyu ngapi kwa sababu hatujui. Haya, weka sufuri hapa. Ukiweka sufuri hapa itakuwa 5 zidisha na sufuri itakuwa sufuri, itaingiana, itakuwa sawa na hii? Hapana, kwa sababu jibu itakuwa, kwa hivyo hapana. Hapa weka moja, itakuwa 5 ongeza hii itakuwa, itaingiana, iko sawa na hii? Hapana. Haya, weka moja sasa, weka 2, itakuwa 10 ongeza Itakuwa, kwa hivyo hii iko na usawa na hii. Jibu alinunua mabuyu ngapi? Mabuyu 2. Aya, tunaulizwa wa usiku anaweza kununua nini ili atumie shilingi kama wa usiku, kama mwangaza. Hiyo ndio swali. Anaweza nunua nini? Alitumia shilingi wa usiku mwangaza bidhaa bei peremende 2, achari 3, kashata 4, mabuyu 5. Achari, kashata, mabuyu. 5. Hii bei ni shilingi 5. Hapa kati ya hawa kuna tofauti ya bei ya shilingi 5. Kwa hivyo anaweza nunua nini? Anaweza nunua mabuyu. Leseni imeisha hapo, asanteni.